Ndio maana klabu hizi zimeanzishwa kote, ikiwa ni shule za msingi, sekondari, vyuo pamoja na vyuo vya kati pamoja na vyuo vikuu, ili vijana waendelee kujifunza mambo hayo katika ukamilifu wake. Lakini pia masuala ya dawa za kulevya ni muhimu vijana wakaendelea kujifunza, kwa sababu changamoto hii inawakumba kundi kubwa sana la vijana. Lakini pia changamoto hizi zimeanzia sasa hivi mapema hata kwenye mashule. Vijana wadogo wanajifundisha kidogo kidogo masuala ya matumizi ya dawa za kulevya na tabia hatarishi ambazo baadaye zisipokemewa na kuchukuliwa hatua zinakuwa sugu na baadaye wanakuwa watumiaji na waraibu kabisa wa dawa za kulevya. Wengine wanakatisha masomo yao, lakini pia ndoto zao zinakatika. Lakini pia vijana ambao tunasema ndio nguvu kazi ya taifa hili hawawezi tena kutoa mchango huo kwa taifa kwa sababu wamekuwa waraibu wa matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo wenyewe pia wakiendelea kuyafahamu mambo haya mapema, wataendelea kuchukua tahadhari na kujiepusha kuto kuingia katika wimbi la matumizi ya dawa za kulevya na baadaye kuja kuharibika kabisa na kuwa waraibu wa matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia yapo mahusiano ya karibu sana kati ya vitendo vya rushwa, biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Sababu kwa mujibu wa sheria ndani ya taifa letu, matumizi na biashara ya dawa za kulevya ni kinyume cha sheria. Lakini bado viashiria vipo vinaonyesha tunayo changamoto ya matumizi ya dawa za kulevya na biashara yake. Ni kwa sababu pia mambo haya yanafanyika kwa kutumia rushwa. Ndio maana klabu hizi zinakwenda sambamba ili vijana waendelee kujifunza vizuri mambo yote yakienda sawa sawa. Na leo tarehe 31 mwezi wa 8 2024, klabu ya kuzuia na kupambana na rushwa katika shule yetu ya sekondari Namalaji tunaizindua rasmi leo. Lakini pia klabu ya kujifunza na kupambana na kuzuia dawa za kulevya na kuendelea kujifunza mapambano hayo na yenyewe pia tunaizindua rasmi leo katika shule yetu ya sekondari ya Namalaji. Vijana hao waendelee kujifunza vizuri mambo hayo kikamilifu wakiwa wanajifunza pia na masomo yao.
Makofi mengi kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 kwa kutuzindulia klabu zetu.
Klabu ya kupambana na dawa za kulevya shule ya sekondari Namalaji imezinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Godfrey Eliakim Mzava tarehe 31 mwezi wa 8 2024.
Klabu ya wapinga rushwa shule ya sekondari Namalaji imezinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Godfrey Eliakim Mzava tarehe 31 mwezi wa 8 2024. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi!